Kuna usalama kweli?
Hapana, hakuna usalama, kuna tatizo. Matias ametekwa.
Ametekwa?
Ndiyo, ametekwa na majamaa mawili. Kwa jinsi nilivyomuona, sidhani kama atakuwa hai.
Mimi ndiwaambia mkazani bangi.
Hapa hakuna cha kupoteza. Swali ni je, tunafanyaje hapo?
Twendeni tukatoe taarifa ofisini.
Wafunueni vitambaa. Bila shaka hapa itakuwa vigumu kupafahamu, maana eneo hili limeshapigwa marufuku, hakuna mtu kuingia.
Ni kweli mkuu, tukiwa hapa tunaendesha kazi zetu vizuri.
Okay, ngoja nimpigie bosi nimpe maelekezo kuwa tumechange location. Mkuu.
Vipi, kazi zinaenda?
Ndio mkuu, kazi ipo vizuri.
Nakukubali sana, hujawahi kuniangusha.
Mkuu, kwa sasa tumebadilisha mazingira. Yale mazingira tuliyokuwepo tuliona sio rafiki. Kwa sasa tupo mazingira mengine.
Mko eneo gani hilo?
Tupo kwenye jengo.
Okay, nishakupata tayari. Sasa sikia, kuna mzigo na kuagizia leo, nitampatia kijana akuletee hapo.
Sawa bosi. Kama kawaida, mzigo huo hatuupokei moja kwa moja. Nipo na vijana wangu hapa wa mtaa ambao huwa wananiletea ripoti kuhusu taarifa zinazoendelea mtaani. Hivyo basi ndio watakaopokea huo mzigo.
Hakuna tatizo kijana, nakutumia mzigo.
Haya mkuu.